Mimi nitaongelea sana polisi. County ya Nairobi. Nitaongelea polisi. Na mimi niko upande wa one term kabla niongelee polisi.
Hapo masali mingi.
Mimi kulingana na Ruto, polisi zake ndio mbaya. Polisi za Ruto ni mbaya. Ruto alikuja akiambia vijana na ile siasa ya Raila Uhuru kwamba ni ya Kenyatta na Jaramogi. Wale na akapata Ruto akashinda. Akawaambia hawa anawatoa kwa mama mboga anawapeleka kwa supermarket. Sasa hii Ruto, mtu anakuambia Ruto anajenga nyumba. Ni kweli Ruto anajenga nyumba. Hakuna mtu anakataa. Nyumba hii inajengwa kwa wale wanafanya kazi wengi, kwa payslip zenyu mnaona. Kwa wale mnaona kwa payslip yenu.
Nikiwa mmoja wao. Nikiwa mmoja wao.
Na bado Ruto kwa hii policy ya nyumba anakukata hii pesa ya affordable, na bado ukienda kuchukua ile nyumba anakukata.
Unalipa.
Umenielewa? Unalipa pesa nyingine. Kwa hivyo hii nyumba mbona usitukate wale wanafanya kazi, ukatafuta criteria upee watu bure. Twende kwa barabara. Hii barabara anashinda akituambia anajenga.
Rironi, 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 Rironi Road.
Barabara hakuna mtu akona shida. Barabara ijengwe. Wale wamekuwa wakati wa Kibaki.
Naenda wapi?
Kibaki alijenga barabara nyingi sana kushinda hata Ruto. Na wakati wa Kibaki barabara ndo zilikuwa mbaya kushinda wakati wa Ruto. Kibaki wale walikuwa shule ilikuwa bure. Na alikuwa anajenga barabara. Huyu kuna mtu analipa shule hapa. Kila mtu analipa shule ama kuna mtu ana mtoto wake anasoma bure? Kila mtu analipa shule hapa. Kuna mtu mtoto wake anasoma bure hapa? Hata hizo public school. Kuna mtu mtoto wake hapa anasoma bure? Hakuna. Kila mtu analipa. Na Kibaki alitupea shule bure na barabara akatujengea. Na zilikuwa wasi. Wache hii ya Ruto, hii ya Ruto anajenga Rironi hakuna wasi. Rironi si barabara wasi hiyo. Ni jam tu inakuaga wakati wa watu wa upande wanaenda nyumbani. Sasa hii tukienda Rironi hii barabara ya kawaida iko sawa tu. Iko tu sawa.
Sio mpya, sio barabara mpya.
Sasa hii kuna watu wa ODM, wale tulikuwa ODM ile muda ingine. Juu hata mimi nilikuwa mmoja wao ile muda. Unaona? Nilikuwa kwa baba. Na nilimsupport baba sana. Na nilimpenda sana. Sasa hii watu wamebaki kwa ODM. Watu wamebaki kwa ODM bila kuficha, bila nini, ni Wajaluo.
Wanataka power. Wanataka power. Wanataka power.
Tusidanganyane. Tusidanganyane.
Hawana power.
Kwa hivyo sasa hii mtu anakuambia anataka power, vile mnaongea Oburu. Anaenda kunegotiate na nani? Wajaluo peke yake. Wajaluo Kenya hii ni watu wachache sana. Wajaluo Kenya hii ni wachache. Ni kitu Wajaluo walikuwa wanashinda jamii zingine ni kiongozi.
Utafuta kiongozi.
Ni kiongozi.
Ni kiongozi walikuwa naye.
Ni kiongozi walikuwa naye. Na kiongozi wao tulimpenda. Hata sisi watu wa kutoka upande wa magharibi tulimpenda kiongozi wao. Watu wa kutoka upande wa Mombasa walimpenda kiongozi wao. Lakini saa hii tunaenda. Hakuna mtu anapenda Oburu. Watu wanapenda Oburu na watu wanainua mkono hapa ni Wajaluo.
Peke yake. Waambie ukweli, waambie ukweli.
Ni kweli. Yes. Yes. Mahali ni kweli, hakuna mtu anakataa. Ni mtu wao kwa sababu ni Mjaluo mwenzao. Lakini sisi ambao hatukuwa Wajaluo tulimpenda Raila.
Tulipenda mwenzao.
Kwa hivyo unaona, hatukuwa na ukabila kama wao.
Wameonyesha ukabila.
Tunaelewana? Hatukuwa na ukabila kama wao. Unaona? Sasa Mahali hawa wanakosa sahihi, wameenda kwa basket mbovu sana, ambayo ya Ruto ni basket mbovu. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna Uhuru. Uhuru alikuwa ODM. Uhuru Kenyatta alikuwa ODM, alitoka akakuwa rais. William Ruto alikuwa ODM, alitoka akakuwa rais. Kwa hivyo msishangae sana Sifuna akikuwa rais. Haitakuwa kitu geni kwa sababu ODM hawajatoa rais. Hawajawahi. ODM hawajawahi toa rais. Hawa wote, Uhuru alikuwa ODM, alitoka akakuwa rais na TNA. Ruto ametoka amekuwa rais na UDA.
Sifuna ametoka atakuwa.
Sifuna hata mkisema atoke. Sasa nimesikia mtu akisema Sifuna anapokonywa gari. Gari ni nini?
Hatutaki gari, tunataka Sifuna.
Gari sio uongozi. Sasa hii niulize hawa wananchi wa kwanza. Hawa wananchi wa kwanza. Sisi tulimpenda Raila kwa sababu alikuwa na champion shida zetu. Shida zetu.
Mtetezi wa mnyonge.
Alikuwa ana champion shida zetu. Leo mtu ananiambia mimi ni muungi wa Oburu mkono. Nataka hata wale wazee kunishinda kwa umri. Mniambie mahali Oburu amewahi tetea mwananchi. Uniambie. Uniambie. Sasa mtu kuja hapa kutuambia kwamba wana ODM wale walikuwa wa Raila sahihi ni wa Ruto, hiyo hakuna. Na kama Sifuna atatoka, mumeamua atoke hiyo chama ama vile, si tunatoka naye. Hakuna shida. Hakuna shida. Lakini Sifuna Raila angekuwa na aseme anatoka, tungebaki kwa Raila. Lakini leo Raila hayuko. Ameenda mbele ya haki. Sisi tutatoka na Sifuna. Either they like it or not, we don't care for now. Kwa hivyo hapa tukiongea, sorry kusema kwa hii lugha, Wajaluo mko watu kidogo sana hii Kenya. Nyinyi ni watu kidogo sana. Waache kutuheshimu. Hii Kenya. Wajaluo ni watu.